Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia katika ile Mithali 11:22, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Haleluya. Akili zinazozungumziwa hapa sio akili ambazo za kusoma darasani kama wengi wanavyodhania, wanajiita beauty with brain. Unakuta mtu amemaliza kusoma maybe masters degree, watu watamwambia kwamba ni beauty with brain, kwamba ni mzuri ambaye ameambatana na akili, si ndio? Lakini ukiangalia kwa mantiki ya kimaandiko zaidi, ukienda kimaandiko unakuta wengi ambao wamesoma, wengi wao, sio wote, wengi wao ambao wanaitwa hao ma beauty with brain ni hamna kitu, hawana akili, kwa sababu mtu yoyote ambaye hana akili ni yule mtu ambaye hamjui Mungu. Haleluya. Za Mungu, kama wewe hujui neno lake, hujaokoka, hutembei katika utakatifu, wewe hauna akili. Haijalishi una nafasi gani katika nchi hii, haijalishi ni tajiri, una magari, una magorofa, lakini kama hautembei sawasawa na maandiko, wewe hauna akili. Mithali 10:8, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Wanawake wengi wanapenda kuongea ongea. Yaani unakuta imetokea scenario anataka na yeye mpaka arudishe. Yaani ni waongeaji, na unakuta maneno mengi wanayoongea hayana maana. Yaani hapo kinyume na maandiko, anataka tu na yeye asionekane kama ni mnyonge. Kwa hiyo unakuta kama unaona tabia hizo za kuongea ongea na unajiita beauty with brain, wewe hauna akili. Mtu kwanza mwenye akili, Biblia inatuambia anapokea agizo. Maagizo haya ni maagizo yote ambayo ameyatoa Bwana Yesu Kristo. Tumeachiwa maandiko matakatifu, hii Biblia takatifu. Hii ndio mwongozo wetu wa kuishi hapa duniani. Kama wewe upo kinyume na maandiko, hauishi sawasawa na neno la Mungu na unajiita beauty with brain, hapo unajidanganya. Haleluya. Neno linasema usijipambe, wewe unajipamba na unajiita beauty with brain. Usitoe mimba, wewe unatoa mimba. Hapo unajidanganya. Haleluya. Kwa hiyo unakuta wewe ni mwanamke ambaye hauna akili mbele za Mungu. Haijalishi watu watakwambia una akili kiasi gani, lakini tunaenda kwa maandiko yalivyoandikwa, wewe unakuwa katika kundi la watu ambao hawana akili. Unaambiwa acha kujichua, acha kufanya hivi, acha umbea, acha kusengenya, lakini bado unasengenya, hauna akili. Haleluya. Batizwa katika ubatizo sahihi, haujabatizwa. Upo katika dini, umeshikilia dini yako kwamba mimi nimezaliwa katika familia yenye dini na mimi nafuata baba na mama wanapokuwa wanaabudu. Ujisitiri, wewe ujisitiri, unajiita beauty with brain. Unajidanganya, huo ni ubatili mtupu. Unajua shetani ni baba wa uongo, analeta misemo mbalimbali, anajua kwa maneno ya kinywa chako umetegwa. Kupitia maneno wengi, ni silaha ambayo inawaangusha wengi kama ilivyoangusha wanawake wengi. Mtu atasoma sana, afika viwango vya juu, ana masters, ana degree, na watu watamwambia beauty with brain. Hizo akili za duniani hazitakupeleka sehemu yoyote kama huna Yesu. Soma sio dhambi. Tunaona katika maandiko matakatifu Luka alikuwa msomi lakini alikuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu ndo unakuwa umekamilisha kila kitu, lakini bila Yesu wewe huna akili yoyote. Kwa hiyo jitathmini, jitafakari njia zako. Pia Biblia inatuambia kwamba kwa mtu mwenye akili uhai huenda juu ili atoke katika kuzimu chini. Yaani huyo mtu mwenye akili anatafakari kwamba siku zimekwisha, atafanya juu chini mambo yoyote ya shetani aachane nayo, ajitenge nayo, aangalie njia zake ili ampendeze Mungu, mwisho wa siku aweze kunyakuliwa aingie mbinguni. Huyo ndiyo mtu mwenye akili. Ataweka jitihada, ataweka bidii. Lakini ukijiona wewe, yaani mawazo yako, mipango yako yote ni hapa duniani, kwamba nitafute fedha sana, nifanye hivi, watu wanifahamu, niwe mashuhuri, watu wanipongeze, watu waniite majina kama hayo beauty with brain, lakini sijaokoka, upo katika dini, hujabatizwa, yaani huna imani ile ya kweli. Mwisho wa siku hata Mungu unayemwabudu humjui, wewe huna akili. Haleluya. Mtu mwenye akili ataangalia sana aendavyo, atatafuta sana kumpendeza Mungu, atatafuta kwamba huyu Mungu aliyeniumba, huyu Mungu ninayemwabudu, huyu Bwana Yesu Kristo anataka nini? Ni nini anapendezwa navyo? Atatafuta kukamilishwa, atatafuta kuwa mtakatifu. Huyo ndio mwanamke mwenye akili. Lakini ukijiona wewe haupo, huna bidii katika kumtafuta Mungu, hata mahali unapoabudia Mungu apafahamu, hauna akili. Haleluya. Pia inatuambia asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza.
Yaani we ukijiona unadharau wengine, unajiona wewe ni bora, mimi ndo nimesoma, upo sehemu fulani, upo katika familia kusanyiko au katika jamii yoyote, kwamba unajiona mimi ni bora kuliko wengine, mimi ndio nimesoma sana, mimi ndio nina ufahamu, nina akili sana, mimi ndio. Hata kama unaweza ukawa umeokoka vile vile, lakini kuna ile tabia ya kujichukulia kwamba ni bora kushinda wengine, mimi ndio nina karama, nina huduma kubwa kushinda wengine. Wewe mbele za Mungu huna akili, hizo ni dharau. Yani tabia ya kiburi, tabia ya kujikweza. Ndivyo hivyo wanawake wengi walivyo. Kwa hiyo usijiite beauty with brain, usijione kwamba wewe ni bora kushinda wengine. Hapo utakuwa kundi la watu ambao hawana akili. Bali mtu mwenye akili ni yule ambaye anasema mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Ukiona wewe unapenda penda kuongea, yani kila kitu tunataka kuchangia, kila kitu unataka uonekane wewe unajua, yani ni mjuaji. Wajuaji wote hawana akili. Haleluya. Hilo ndio neno linavyosema. Yaani ni mtu ambaye anapenda kuongea, kujionyesha kila kitu. Hapa ikoje yeye kila kitu anajua. Unamwelekeza hivi, anakuletea cha kwake. Unamwambia hivi, anakufanyia hivi. Yaani unamuonyesha na maandiko lakini anakuja. Jamani, imeandikwa Biblia, wanawake tutakiwi kujipamba. Tunatakiwa tujipambe lakini kidogo. Huna akili. Mawigi atakupeleka motoni. Mungu anaangalia huna akili. Suruali, mwanamke hatakiwi kuvaa suruali. Hapana bwana. Ni mavazi tu amewekwa, haijaandikwa. Huna akili. Haleluya. Pia kwa kumalizia hapa inasema kwamba laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Ndugu katika Kristo, mwanamke unaojiita beauty with brain, umeutafakari mwisho wako? Kwa sababu sisi duniani ni watembeaji. Labda kama wewe duniani ndo umefika sasa kwamba hapa sina mahali pengine. Lakini kwa mtu ambaye anategemea kwenda mbinguni, atautafakari mwisho wake kwamba leo yani kila itwapo, kila sekunde inalokatika, atatafakari jinsi anavyoenenda, atatafakari njia zake, atajiepusha na uovu, atajiepusha na kumtenda Mungu dhambi, atakuwa ni mtu wa kujitakasa, atakuwa ni mtu tu wa kutafuta kwamba ni wapi ambapo sijakamilisha ili nisiwe na mashtaka sehemu yoyote. Atatafuta maarifa na ufahamu, kwa sababu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo yuko kutafuta maarifa, yupo katika kulisoma neno la Mungu kugundua kwamba ni wapi ambapo sijaenenda sawa sawa, kwa sababu kila itwapo leo tunaendelea kukamilishwa, tunaendelea kutengenezwa, tunaendelea kupigishwa hatua. Sasa kama sio mnyenyekevu, ni mtu wa kujikweza, wewe huna akili. Unajiita beauty with brain na wakati ukifa unaenda kuzimu. Unajiita beauty with brain, Mungu akufahamu katika kitabu cha uzima hujaandikwa. Unajiita beauty with brain, katika hata kundi ambao kusema kwamba hawa watu wameokolewa, wamebatizwa, haupo. Huna akili. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Shalom, shalom.